Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya wakulima wa mazao mbalimbali ikiwemo zao la pamba wilayani Uvinza mkoani Kigoma wameiomba serikali kuwachukulia hatua madalali wa mazao ambao wamekuwa wakiongezeka kwa kasi wilayani humo. Hayo yamebainishwa Agasti 29 mwaka 2019 na wakulima hao katika eneo la Tandala kijiji cha Chakulu wilayani hapo wakati wa uzinduzi wa msimu wa soko la pamba mkoa mwaka 2018-2019. Wamesema madalali hao wamekuwa wakiwalaghai wananchi kwa kutumia mizani mbovu, jambo linalowarudisha nyuma kimaendeleo. Mkulima wa pamba wa wilaya ya Uvinza Samson Kazinzi amesema kuwepo kwa madalali kumekuwa kukisababisha usumbufu na hasara, ambapo mkulima amekuwa akiuza zao lake bei ya chini ukilinganisha na mtaji aliyotumia katika kilimo.
Mimi kuhusu madalali, mimi ninachoona hakuna umuhimu wa kuwa na madalali hapa, kwa sababu dalali anakununulia bei ndogo ambayo haikizi hata ile mbegu tu ya kununua. Anakupa shilingi 5,000 kwa debe moja. Jifikirie, ulinunua mbegu kwa shilingi 10,000. Inamaanisha kweli hii? Maana pale tulipokuwa tunanunua mbegu tuliuziwa kwa bei kubwa. Kwa wakati wa kuuza tunaanzia bei ndogo. Kwa hiyo serikali tunaomba itoe moja kwa moja bei elekezi. Eneo letu hatuna haja kabisa ya kuwa na dalali.
Mkulima Musa Salim ameiomba serikali kuwaisha pembejeo kwa wakati na kwamba wawabadilishie dawa za kuua wadudu shambani, kwani wanazotumia kwa sasa haziui wadudu, hali inayosababisha mazao yao kuharibikia shambani.
Pembejeo watuletee mapema, mbegu watuletee mapema, alafu pembejeo iwahi kulingana na pamba. Sio kwamba pamba inaanziwa kupigwa wadudu pembejeo haijafika. Bora pembejeo iwahi kabla ya zoezi la wadudu. Changamoto labda naomba hiyo tu wafanye serikali. Hilo kuhusu nani dawa ya nani ya wadudu, hiyo dawa tunaomba watubadilishie kabisa. Dudu wao sio dawa, haiui wadudu. Unapulizia wanabaki wale wale na kesho unakuta wale wale. Bora wabadilishe dudu wao, wasilete tena, walete dawa ambayo wanatumia ya mafuta, sio ya maji. Ile dawa yote ya maji haiui. Tunaomba dawa ya mafuta wabadilishe, watuletee tena kwa ajili ya pamba.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwamvua Mlindoko amesema kabla ya zoezi la upimaji halijaanza, watu wa idara ya vipimo walikagua mizani na serikali ya wilaya ndiyo itakayoruhusiwa kufanya kazi kama mizani halali.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nikufahamishe kwamba kabla ya zoezi la upimaji halijaanza, tulipata wenzetu wa idara ya vipimo ambao walikuja wakakagua mizani, lakini zitakazotumika ni zile ambazo na sisi kama serikali ndani ya wilaya tumejiridhisha kwamba hizo zimekaguliwa na idara ya vipimo na kuthibitishwa kwamba ni mizani halali. Kwa hiyo nataka kuwatoa wasiwasi tu wakulima kwamba mizani zinazotumika zimekaguliwa na taasisi hii ambayo ina mamlaka ya kukagua mizani, kwa hiyo ni mizani sahihi. Lakini kama kutakuwa na tatizo lolote, basi wasisite kutujulisha mapema ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili.
Akizungumza wakati akifungua msimu wa mauzo ya pamba, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka wananchi kutoa taarifa pale watapobaini uwepo wa madalali hao pamoja na wale watakaojihusisha kununua na kuuza pamba kinyume na taratibu zilizowekwa na serikali.
Kuanzia leo mtu anaitwa dalali abakie mjini kwenye viwanja na abakie mjini kwenye vyumba, asihamie huku kwenye mazao. Uzeni mazao yenu kwa utaratibu mzuri, msiwe na haraka, hasa wakulima wa mahindi mna haraka sana, matokeo yake mnapunjwa. Mimi nawaagiza mkomae, nendeni mkauze kwenye utaratibu ambao utawezesha kwanza mchangie serikali yenu ambayo nayo inawachangieni nyinyi, lakini tuwakate kate hawa madalali hao, sio kwa mapanga, hapana. Tukate kate shughuli zao hizi.
Subscribe MCL Digital.